Hatuwawezi.
Hamwawezi kwenye kitu gani?
Narudia, mashabiki wa Simba, ndugu zangu, unapozidi kubishana na Yanga mwisho wa siku utaonekana chizi.
Si mmefanya usajili? Mmefanya usajili lakini
Wewe unafungwaje na timu mara 6 mfululizo?
Mandala una Kante.
Unafungwaje na timu moja mara 6? Naamini hata Namungo akicheza na Yanga mara 6 afungwi mara 6.
Kwa hiyo shida uongozi, Mandala.
Uongozi wanashindwa kutengeneza kabineti ya roho mbaya kupambania dabi. Dabi hatukoi ipambaniwe.
kwa maana wanashindwa kufanya ushirikina.
Sio ushirikina. Dabi inapambaniwa, ndio maana nimekupa tafsiri.
Sasa pana vipi?
Wewe mwandishi unanielewa mimi? Nimekwambia Yanga amefanya figisu, wameletwa marefa wanaowataka wao.
Kwa na sisi mnataka na nyinyi mnataka mleteo marefa
Fitina, watu wanataka wapambane fitina kabineti.
mwape pesa au mfanye nini?
Hano fitina, neno fitina. Neno fitina unaelewa? Yanga kabineti yao inajua fitina au propaganda za mpira Tanzania. Yanga wanajua.
Kwa hiyo viongozi wenu wameshindwa kufanya kazi ile ambayo inafanywa na viongozi wa Yanga.
Kiko wapi? Mechi ya 6 kama wanaweza kazi tungeshinda. Kiko wapi? Kiko wapi?
Huu ni uongozi mpya, lakini ule ambao mmeuamini.
Sawa ndio, kiko wapi? Uongozi mpya kitu gani? Kiko wapi?
Nini kifanyike sasa?
Haya, uongozi mpya tumefungwa. Haya, viongozi wa Simba tumefungwa vipi? Tucheke au tulie? Tumefungwa hoja. Viongozi wa Simba tumefungwa sisi, tucheke tulie? Tumlaumu nani? Hata tuambieni ni viongozi.
Kwa hiyo uongozi ubadilike.
Sasa uongozi unakosa gani?
Tumlaumu nani? Nani sisi tumlaumu?
Uongozi
Tumlaumu wachezaji? Tulaumu wachezaji?
wachezaji mmeona wamecheza vizuri. Kwa hiyo uongozi ndio wenye shida.
Tumlaumu nani? Shida ya uongozi, wanashindwa kuleta fitina. Dabi inataka fitina, au inataka roho mbaya.
Babla yupo.
Wao unaona leo hii wamekuja marefa wote Yanga, wale marefa wote Yanga, wote Yanga. Faulo akicheza Yanga sio faulo. Faulo tukicheza Simba faulo. Goli la offside. Mtu kakatwa kwenye box kibu kule, sio penalty.
Lakini Mandala ameshaleta mpaka waamuzi kutoka nje na bado mambo yakawa sivyo.
Fitina tuwezi. Tuache Yanga, tuna fitina zao.
Kwa hiyo mnaleta nyinyi fitina wanafanya wao.
Yanga tushindane na nyinyi tena, hatutaki.
Kwa hiyo mcheze tena.
Hatutaki.
Kwa hiyo mnakimbia.
Yanga ni bora. Hamwezi na lolote. Yanga ni bora.
Hatutaki kushindana na nyinyi. Sasa tutashindana nini sasa?
Mandala, hamtaki ama hamwawezi Yanga?
Hatutaki kushindana nao, wametuzidi fitina, hatuwawezi, hatutaki. Basi tuacheni.
Kwa hiyo kila mkicheza nao mpaka
Kwa hiyo mpira mzuri hawajawazidi, wamewazidi mambo mengine ya.
Tuacheni. Hatutaki. Yanga hatutaki kushindana nao tena, tunawaacha. Mchezo wenyewe dunia yenu na sisi tuna dunia yetu. Basi.
Matumaini ya ligi hayapo tena kubeba.
Ligi ipo. Kwani ligi ya Yanga peke yake?
Ubingwa msimu ujao tunao.
Ligi ipo.
Lakini mshakuwa mateja mbele yao.
Hamna mateja, sisi hatutaki tushindane nao.
Mara sita mfululizo.
Sawa. Sawa. Waacha wamefurahi wao viongozi, wafurahi nyinyi, tumefungwa mara 6.
Viongozi hawajacheza, waliocheza ni wachezaji.
Kwani wanaotengeneza kabineti ya mechi nzima structure ni nani?
Wanaopewa mbinu za kwenda kupambana ni wachezaji.
Nisikilize mwandishi wangu, onyesha kitu kimoja. Ukichagua kiongozi wa timu umekuja kutafuta matokeo. Timu ikifungwa kiongozi unahusika 100% kama hujui. Usije ukasema mimi kiongozi sichezi. Wewe umechaguliwa kiongozi wa timu, sio kiongozi wa nchi. Nisikilize. Nisikilize. Kiongozi timu ikifungwa anahusika 100%.
Mmefanya mabadiliko ya uongozi juzi juzi, nataka kusema waliopo pia
Na ndio maana nimekwambia kosa la uongozi, wanashindwa kutengeneza kabineti ya kuifunga Yanga.
bado mapema, usiwahukumu
Mapema tumefungwa mara 6.
kwamba waondoke waliotangazwa.
Sijasema waondoke, wanataka watengeneze kabineti ya kupambana na Yanga. Kabineti ya roho mbaya, watu wanaoja kupambana na Yanga.
Kwa Mandala Yanga amepona kichwani.
Bwana mimi.
Kevo ulimwambia Kevo uongelea kichwa.